Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Huu ugonjwa unasambaa kwa kugusa. Ukigusa vitu vya majimaji kutoka kwa mtu ambaye tayari amedhibitika na ugonjwa au tayari ana virusi vya homa ya Ebola, ni moja kwa moja unaweza kupata virusi hivyo na ukaanza kupata dalili. Kwa hiyo kikubwa ni kuepuka kugusa majimaji ya mtu, kwa sababu sasa hujui nani ameambukizwa na nani hajaambukizwa. Kwa hiyo tunasema okay, epuka kushikana, kugusana kusiko kuwa kwa lazima. Na basi ikitokea ni kwa lazima, tumia vifaa kinga kama gloves au chochote ambacho kinaweza kikakufanya maji kutoka kwa mtu mwingine yasigusane na mwili wako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini lingine ni kunawa, kwa sababu kuna kama nilivyosema, kuna mazingira mengine ambako inatokea mtu umegusana kwa salamu, kwa nini basi, lakini ikatokea ukagusana na mtu, yeye amenawa mikono kwa maji ya sabuni na sabuni, maji tiririka na sabuni, na wewe umenawa. Kwa hiyo uwezekano wa kupata vile vimelea kwenye ngozi yako na kwenye ngozi yake na hivyo kuambukizana unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunahimiza kwamba wananchi tujenge tabia au tuendeleze tabia yetu ambayo tumekuwa nayo siku zote ya kunawa maji, ya kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Inapunguza vimelea kwenye mikono, inapunguza vimelea kwa yeyote, ili ikitokea mkashikana mkagusana, basi hatari ya maambukizi inakuwa imepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini kama tulivyotangaziwa sasa hivi, huu mlipuko uko katika nchi ya Uganda. Hatuzuii kusafiri kwenda Uganda, lakini tunasema kama kuna ulazima kwenda kwenye nchi hiyo, hakuna sababu ya kusafiri ya kwenda kule. Kama mna ulazima, ni kupunguza safari kwenda kule, kwa sababu tumeshatangaziwa kwamba ni eneo ambalo tayari lina maambukizi. Lakini basi hata wasafiri ambao tuna wananchi wote ambao wanatokea wakaja huku katika nchi yetu kutoka hizo nchi ambayo tayari imeshaainishwa kwamba ina maambukizi, tusiwanyanyapee, lakini tuwapokee kwa jicho la ziada kwamba inaweza kawa na maambukizi, ni mgeni ametoka kule kwenye nchi ambayo tayari ina maambukizi, tuendelee kumwangalia iwapo anaweza akaibuka na hizi dalili ambazo tumezitaja ambazo zinaashiria ugonjwa huo wa Ebola. Na swala la kuwa sensitive, kushukuiana, kumshuku mtu kwamba anaweza kuwa na maambukizi ni swala la msingi sana. Na hili ni mojawapo ya tahadhari kwamba katika hali kama hii tusiamini sana mtu. Mgeni ameingia katika eneo la kitongoji fulani, mtaa fulani, kama viongozi wa mtaa tujiridhishe ametoka wapi, amekuja na dalili zipi, tuendelee kumchunguza maisha yake alikotoka yalikuwaje. Je, ametoka kwenye eneo ambalo limetangazwa kwamba lina mlipuko? Je, ametoka katika nchi ambayo imetangazwa kwamba lina mlipuko? Kwa hiyo tuendelee kama tunavyofanya kwenye ulinzi shirikishi, tuendelee kufuatilia wageni ambao wanaingia katika maeneo yetu tunakoishi, kujua wanatoka wapi, lakini wanapoingia basi tuangalie wanakuja na dalili zipi, ili kama zinahusiana na huu ugonjwa ambao tunapambana nao tuweze kutoa taarifa mapema ili tuweze kudhibiti ugonjwa usiingie. Hiyo ni kwa upande wa kinga. Lakini vile vile tunafanya maandalizi upande wa tiba, kwamba mgonjwa akitokea tunafanyaje. Mpaka sasa hivi tunasema ugonjwa umelipuka katika nchi ya jirani, na mkoa wetu una mipaka mingi, mipaka ya rasmi na isiyo rasmi. Kuna mipaka ya ziwani kutoka nchini Uganda, kuna mipaka ya nchi kavu, lakini mipaka ya nchi kavu yenyewe sio, kuna iliyo rasmi na isiyo rasmi. Kuna mipaka kupitia airport. Kwa hiyo ugonjwa unaweza, yeyote ambaye ana maambukizi anaweza kapitia upande wa njia yoyote na akafikia popote ndani ya mkoa. Kwa hiyo tulichokifanya, tumeandaa kila halmashauri, tumeandaa timu za wataalamu ambao wamepewa mafunzo kwa ajili ya kutoa matibabu, lakini kila halmashauri imeandaa eneo la kuwaweka wagonjwa iwapo watajitokeza. Kwamba mgonjwa akitokea Sengerema atahudumiwa Sengerema kwenye kituo kilichoandaliwa. Angalau tumesema hivi ni vituo vya kuanzia, kwamba Wakitokea Sengerema asisafirishwe kuletwa mjini, ahudumiwe Sengerema. Kwa hiyo Sengerema wameandaa, Buchosa wameandaa, Ukerewe wameandaa. Kwa hiyo kila halmashauri zetu 8 zimefanya maandalizi kwa upande wa vifaa, kwa upande wa maeneo ya kuwatibia wagonjwa na kwa upande wa wataalamu ambao wana uwezo wa kumhudumia mgonjwa wa ambaye atabainika kwamba ana dalili za Ebola. Tumeandaa timu za wataalamu wa kuchukua sampuli katika halmashauri hizo. Kwa hiyo maandalizi ya vifaa, maandalizi ya wataalamu na maandalizi ya maeneo yapo. Tuko tayari kwamba likitokea la kutokea angalau tuna pa kuanzia kabla hatujaomba msaada kutoka nje. Kwa hiyo kikubwa kwa wananchi sasa hivi tuwahimize, tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Na hizi hatua za kinga nilizozitaja zina gharama ndogo ukilinganisha na hatua za tiba. Kwa hiyo tukiwekeza kwenye kinga, tukiwekeza kwenye kuelimishana, tukiwekeza kwenye kama nilivyosema kunawa mikono, nikiwekeza kwenye kuepuka kugusana, tukiwekeza kwenye kula, ingawa sio tabia yetu sana huku, lakini huu ugonjwa virusi hivi vinatokana, chanzo chake kubwa ni wanyama wa popo, wanyama wa porini, Huu uwindaji mtu uangalie mara mbili mbili, kula nyama ambazo hazijachemshwa, hazijapikwa vizuri, lakini kula nyama kutoka kwenye wanyama ambao hasa wenye asili za porini ni hatari sana. Kwa hiyo tuiangalie, tuepuke nyama kama hizo, lakini kama itatokea basi inaliwa, basi iliyo baada ya kuchemshwa, baada ya kupikwa na kuiva vizuri. Lakini tungesema kwa kipindi hiki tuachane nazo nyama kama hizo. Tule nyama ambazo ziko kwenye uasilia wetu, lakini na zenyewe ziwe zimepikwa vizuri na kuiva. Kwa hiyo ndio hatua ambazo tunaendelea kuhimiza zichukuliwe, lakini kikubwa sasa hivi ni ushirikiano. Tunatambua kwamba ukitokea mlipuko wa ugonjwa wowote, tunaulizana wataalamu wa afya wamefanya nini. Wataalamu wa afya kwa hatua ya sasa hivi, lori ya wataalamu wa afya ni kuelimishana kama ninavyofanya hivi. Lakini jukumu kubwa ni la kila mwananchi kuchukua tahadhari. Tusipochukua tahadhari, wataalamu wa afya watakuwa na kazi kubwa ya kuwahudumia kwenye huduma za matibabu ambayo ni gharama kubwa kama nilivyosema. Kwa hiyo tukiwekeza kwenye kunawa mikono, kwenye kuepuka kugusana, kwenye kuepuka hata misongamano. Naposema kugusana, kugusana kunatokana na msongamano. Kugusana kunatokana na msongamano. Kwa hiyo ni msongamano upi? Kila mtu apime kwamba hapa nilipokaa kuna uwezekano wa kugusana na mtu. Niweza kusema tukae umbali gani? Hatuhitaji umbali mkubwa. So, kwamba ni tusigusane kwa sababu huu ugonjwa sio hauenei kwa njia ya hewa. Kwa hiyo swala ni kugusana. Kwa hiyo kugusana kwa aina yoyote kusipokuwa kwa lazima tukuepuke. Kwa hiyo hatujasema watu wasiende kwenye mikusanyiko. Kwa sasa hivi hatujazuia mikusanyiko, hatujasema watu wasikusanyike, lakini basi hekima itumike kwamba tumekusanyika lakini tusibanane. Tumeenda kwenye nyumba zetu za ibada lakini tusibanane.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.